Kwingineko ya leo nina story kubwa ambayo pengine haina ushahidi wa moja kwa moja, lakini ukifuatilia utaona we mwenyewe. Tangu msimu huu unaanza, kuna namna unanisikiliza ili uchambue kile ninachokizungumza Upete, sio sawa hii.
Mm. Ehe.
Sawa. Tangu msimu huu unaanza tumeona Young Africans akifanya maandalizi ya kuanza msimu katika maeneo mbalimbali hapa Tanzania na alienda nje ya Tanzania kashiriki kule, kulikuwa kuna Toyota Cup na kadhalika, South Africa na kadhalika, ngao jamii si muungano, lakini ikaonekana kuna kitu bado hakiko sawa mpaka sasa.
Mm. Toyota Cup. Mm.
Yanga wameweka rekodi ya kuchukua labda pengine makombe kadhaa nje ya nchi kuanzia kwenye maandalizi ya msimu mpaka sasa. Lakini licha ya kuchukua vikombe kama Toyota Cup, ngao ya jamii na muungano, lakini inaonekana kuna kitu bado hakipo sawa.
Mm.
Na kutolewa ligi ya mabingwa ni moja ya jambo ambalo halipo sawa, lakini pia kufukuza walimu watatu mpaka sasa ndio amesajiliwa, Miloud Hamdi.
Mm.
Lakini pia kuna jingine la mwisho kabisa ambapo ilipo la majeraha, lakini pia kufeli kwa baadhi ya sajili kumefichwa na uongozi wa ligi. Kuongoza kwao ligi pengine kumeficha vichaka hivyo vingi.
Mimi kama Upete tena Platinum hii angeniweka usije akamuingiza mtu kwenye kosa kwenye nengo ambayo ni ya kwangu.
Choni sababisha.
Hii nataka ni
Uizungumzie wewe mwenyewe, ulibebe. Wanasema msalaba wako.
wanasema Chisano kaa mbali damu zisije zikakurukia.
Sawa.
Akapata hatia isiyomhusu. Alafu ikawa shida.
Naona choni kaniambia nikae hapa.
Okay. Yes.
It's okay. Mimi binafsi kama Upete, ukiniuliza Young Africans kwa msimu huu kwenye malengo basic, Yanga wamefeli. Yanga kwenye malengo basic msimu huu wamefeli.
Kwa nini?
Wakati msimu unaanza walitutambulishia malengo kadhaa. Mpaka sasa hivi ukifanya assessment kwa watu wanaotumia asilimia watakubaliana na mie kwamba Young Africans kwenye asilimia bado wapo vyema sana. Lakini kwa watu ambao wana mtazamo wa mpira, unaangalia aspect kubwa. What is the story behind Young Africans? The story is Champions League. Yani hakuna mtu ambaye leo anaweza kashangaa Yanga kuchukua ubingwa wa ligi ama akasema kwamba ni mafanikio makubwa sana kwa Yanga. Sio ni hicho kitu. Yanga wameshafanya hivyo mara 30 kwenye ligi yetu. Wameshafanya hivyo. Lakini ukitazama kwenye consistency yao ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ndio kitu pekee ambacho walikuwa wanakimiss ama walikuwa wanakihitaji zaidi. Hawajafanikiwa kutoa ubingwa wa ligi ya mabingwa, it's okay. Lakini target yao walisema ni kucheza robo finali. Hawajafikia hiyo robo finali, wameishia kwenye makundi. So kwangu target iliyokuwa inabeba targets nyingine ndogo ndogo ilikuwa ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Na ndio maana naendelea kuamini kwamba kama Young Africans wangekuwa wanataka ubingwa wa ligi tu ama wangekuwa wanafikiria tu kwenye ubingwa wa ligi, wala wasingefika hapo. Kwa ubora wa usajili ambao tulikuwa tunautaraji kwa Young Africans, hata kuwa mbele kwa alama moja dhidi ya Simba mpaka sasa hivi ama dhidi ya timu mpya kama Simba Sports, bado ni ishara ya kwamba Young Africans hawakuwa na msimu bora ukiwa compare na Young Africans tunaowajua. Yaani usifanye comparison ya Yanga na Simba, fanya comparison ya Yanga na Yanga ambaye alikuwa msimu uliopita, ambaye alikuwa misimu miwili iliyopita. Young Africans ya msimu huu sio ile ya misimu miwili iliyopita. Kuna eneo ambalo uongozi inawezekana hawakufikia zile targets zao hasa kwenye usajili. Sajili zao Jean Othos Baleke imefail. Kuna mtu kama Jonathan Ikangalombo imefail. Na ndio maana nikikuuliza msimu huu ni sura ngapi mpya kwenye kikosi cha Yanga ambazo zimeingia moja kwa moja, inawezekana tukabaki na jibu la Dube peke yake. Inawezekana hivyo. Sikumbuki kama kuna mtu mwingine yoyote ambaye ameingia kikosini akaenda kuwa kikosi cha kwanza. Chadrack Isaka Boka imekuwa 50-50. Clatous Chama imekuwa 50-50. Kuna maeneo mengi ambayo walifanya usajili hayajafanikiwa kwenda kushindana kwa kiwango cha kutosha. Nini tafsiri yake? Unapofanya usajili sio lazima kila mchezaji aende akacheza kikosi cha kwanza. Nakubaliana na wote kwa 100%. Lakini usajili waliokuwa wanaofanya Young Africans Ulikuwa wa kuongeza quality na sio kupunguza mabora yaliyokuwepo. Unfortunately, usajili mwingi waliofanya unaonekana umeenda kuleta utegemezi kwa wale wale waliokuwepo. Kwa tafsiri rahisi, Young Africans kwenye usajili wa msimu huu kuja kwenye msimu tunaoendelea nao umefeli kwa asilimia kubwa, umefeli kwa asilimia nyingi kuliko ule uliofaulu. Mimi ukiniuliza Young Africans msimu huu nitakwambia wamefeli kuliko walivyofaulu. Asante.
Sawa, hayo ni ya kwake Upete na sababu zake za msingi amezitaja hapa. Pengine unaona baadhi ya sajili ambazo zimeondoka ama pengine kuondoka kwa baadhi ya wachezaji
Kusili point. Labda nitaje tu watu waliosajiliwa. Azizi Andabwile, Abubakar Khomeini Abubakar, kuna Nixon Kibabage. Kibabage alishaingia tangu msimu ule.
Lakini hajasajiliwa, alikuwa kwa mkopo msimu uliopita.
Yes. Kibabage, Chadrack Isaka Boka, Jonathan Ikangalombo, Ja Otos Baleke, kuna Prince Mpumelelo Dube, Clatous Chota Chama. Au nimewataja wapo 8 waliosajiliwa. 8. Azizi Andabwile 9.
Patrick Mwenda.
Patrick Mwenda 10. Ukichukua wote hao 10 ni sajili walau 3 tu ambazo zimeweza kucontribute kitu kinachoonekana kwenye timu. 3 tu walau zimefanya kitu. Lakini kwingine kote imekuwa ni changamoto. Binafsi wamefail. Narudia tena, Yanga Afrika wamefeli msimu huu. Asante.
Do, sawa sawa. Hayo ni kutoka kwa Upete na Young Africans wamefeli ama pengine kuna jambo pengine lipo nyuma hatulifahamu binafsi katika eneo la ufundi na kikosi kizima cha Young Africans.
Mimi Young Africans sehemu ambapo naamini wamekwama msimu huu ni maeneo mawili tu. Wamekwama kwenye sajili walizofanya zilizokubali ni sajili za wachezaji wa tatu pase, Dube, Chama pamoja na Isa Patrick Mwenda ambaye ameingia kwenye timu katikati ya msimu. Lakini eneo la pili la Yanga ambalo limekwama msimu huu ni eneo la benchi la ufundi. Hili ni eneo jingine ambalo kwangu mimi naona lilikuwa na shida. Ukianzia kwa Miguel Gamondi alikaa akaondoka, kaja Sead Ramovic, licha ya kwamba yeye mwenyewe alitaka kuondoka lakini hakuona future. Kwa mfano, Sead Ramovic angefanikisha yeye mwenyewe kuipeleka Yanga kwenye hatua ya robo finali, siamini kama angeondoka. Ila baada ya kuona ameshindwa kuipeleka Yanga kwenye robo finali, ingawa alikuta ishaanza kucheza mechi zingine huko nyuma, lakini yeye kwenye hatua ya makundi alipoona ameshindwa kuivusha Yanga, akaangalia future ya klabu, ligi na mashindano kama FA, akaona kwenye ligi Yanga ni dominant, ni timu ambayo haiwezi kufungwa kirahisi na timu nyingine, hadi akaiona ligi imekuwa nyepesi, na ndio ukweli. Lakini ukiangalia michuano ya FA story ni hiyo hiyo. Ukiangalia baada ya kuondoka kaja Miloud Hamdi ambaye kwangu mimi naamini ni ngumu sasa hivi kuona ubora wake au udhaifu, kwa sababu kaikuta timu ina rhythm yake. Yaani alichokuja yeye kukifanya ni mabadiliko machache tu kwenye kuchagua wachezaji wanaoanza. Kuna baadhi ya vitu vichache kaviintroduce kwenye timu vinavyotofautiana na waliopita kabla yake kwenye benchi la ufundi. Lakini ukiona ndani ya msimu mmoja timu inaongoza ligi, ndio bingwa mtetezi, lakini hapa makocha watatu wamekuja tofauti. Ndani ya msimu mmoja timu imefundishwa na makocha watatu. Maana yake hapo kuna shida kwenye benchi la ufundi. Na shida haianzii hapo sasa. Hapo inatoka mpaka inakwenda kwa mkurugenzi wa ufundi ambaye tulitambulishwa katikati ya msimu hapo alikuja Abdihamid Moalin ambaye sasa hivi naye yuko kwenye benchi. Unakaa unajiuliza anayefanya evaluation ya performance za makocha, nani anayefanya tathmini ya makocha kuona sasa huyu Gamondi aondoke, sasa hivi kashatuchosha, hatupi tunachokitarajia. Nani ambaye anakupa tathmini kwamba huyu Miloud Hamdi licha ya kwamba anashinda, lakini Yanga defense yake inahitaji mtu mpya katikati. Jobu na Baka hawatoshi msimu ujao. Nani ambaye anafanya tathmini hiyo kuambia Yanga kwamba kwenye usajili mliofanya Ikangalombo immediately tunataka kumdrop kwenye kikosi, hawezi kuisaidia timu? Nani ambaye anafanya hizo tathmini kama sio mkurugenzi wa ufundi?
Hilo eneo la ufundi Young Africans kumekuwa na changamoto msimu huu, na mimi kama ungeniambia Yanga kufeli, ninakubali Yanga wamefeli kimataifa. Ila hapa Tanzania story ni ile ile ambayo Yanga anatetea ubingwa, kashaingia fainali kombe la FA, kwenye ligi anaongoza. Wao hivyo wanaona bado wana uwezo wa kuvitetea vitu ambavyo walivishinda msimu uliopita. Ila kimataifa Yanga wamefeli pakubwa sana, kutoka robo fainali mpaka mnarudi tena kwenye hatua ya makundi, manake mmedrop vibaya mno. Mmetoka msimu wa mwaka juzi kwa washindi wa pili kwenye kombe la shirikisho. Mmeingia ligi ya mabingwa, mmefika robo fainali. Msimu uliofuata nyinyi mmerudi tena kwenye makundi, manake mmepiga hatua nyingine moja nyuma. Kwa mimi kwangu kimataifa Yanga wamefeli, sajili zao zimekwama, sajili chache zimefanya vizuri kuliko nyingi zilizofeli. Na mimi ninakubali kwenye timu huwa mnasajili kwenye msimu, mnapata wachezaji wengine wamekubali kwenye timu, wengine wanakataa, uwezo umekuwa mdogo. Lakini kwa Yanga ukipima namba ya wachezaji waliosajiliwa na ambao wameclick kwenye timu wamekuwa na mchango mkubwa, waliokuwa na mchango mkubwa wanacheza vizuri ni wachache kuliko waliofeli. Waliofeli kwenye kikosi cha Yanga ni wengi. Yaani Chama, Dube, Patrick Mwenda ndio wachezaji ambao wameingia kwenye kikosi cha Yanga na wameleta mabadiliko. The rest yao ambao wamekuja mchango wao umeonekana ni hafifu, wengine mchango wao umeonekana hauendani kabisa na mahitaji ya klabu. Kwa hiyo mimi kwangu naamini Young Africans kwenye eneo la technical ndio eneo ambalo linatakiwa kuongezewa nguvu ili waweze kuja kurekebisha kwenye masuala ya sajili msimu ujao.
Sawa. Usisahau unayetu saa 2 dakika 15 asubuhi ya leo. Vodacom wako hapa.
Ni mkombozi huyo. Vodacom haishi tu kuwa mwamba katika mitandao ya simu hapa nchini, bali ni mkombozi pia. Maana kuna mwamba anakwambia alinunua vocha, aliunga bando kupitia M-Pesa.
Okay.
Alikuwa ni tabia yake.
Okay.
Alafu kumbe hakuwa anajua kama anavyonunua bando anakusanya point. Kwa hiyo kuna siku kaishiwa, anaombaomba, mwanangu nisaidie, vocha ya buku, akamwambia lete simu yako. Jamaa akampa simu. Kuchungulia kule kuangalia angalia, bwana una tuzo point za kununua bando la kubaki kabisa. Akatumia. Kwa hiyo unajikuta unafaidika mara mbili mbili. Yaani unanunua leo afu ukishanunua bando kuna akiba unapewa nyingine ya ziada huku ya ambayo kupitia tuzo points ambazo unazivuna kupitia Vodacom. Bwana Voda ni kiboko. Hapo sijazungumzia masuala ya uwekezaji, ambapo hata muuza nyanya siku hizi nyanya mbili jero ana uwezo wa kuwekeza.
Kabisa. Nakuwekeza. Sawa sawa. Yes, Vodacom ni moja tu na inapatikana nchi nzima na network yake ni hiyo hiyo pia ambayo nchi nzima unaweza kusikilizana na ndugu jamaa na marafiki. Lakini pia Afrika na duniani kote. Sawa, hili ni bao la asubuhi, tuko hapa ndani ya kwingineko. Kuna kitu kwa nataka kumalizia hapo sasa.
Yanga eneo ambalo kwangu mimi naona bado kuna matatizo ni kwenye uongozi wa klabu ya Young Africans. Umeshindwa kufikia mambo mengi ambayo walikuwa wameahidi. Of course bado kuna mwaka mmoja, lakini swala la miundombinu Young Africans wametopiga. Kwa sababu rais aliyoko sasa madarakani wa klabu ya Young Africans miongoni mwa ahadi zake alikuwa ni kusaidia timu ipate uwanja. Na sasa nafikiri ameshakula miaka mitatu sasa na kwenda bado mwaka mmoja. Ukiangalia kwenye mazingira ya mahitaji ya timu, leo hii ni aibu timu kama hizi Yanga na Simba bado zinagongea viwanja vya kuchezea michezo za ligi. Yaani inawezekanaje wewe klabu kubwa kama Yanga au Simba zinakosa viwanja vyao vya kuchezea mechi za ligi?
Ila mbona kuna timu kubwa za Ulaya pia hazina viwanja?
Usiwafananishe wale na hawa wa kwetu sisi. Wale wenzetu wanafanya uwekezaji wa muda mrefu, na nitakupa mifano specific. Tottenham Hotspur wamewahi kutumia uwanja wa taifa wa England Wembley kwa ajili ya marekebisho ya kujenga uwanja wao. Ndio wakauconvert uwanja wao kutoka kwa White Hart Lane umekuwa ule uwanja wa Tottenham wa sasa hivi wanaotumia.
Na hili tusilichekee Chisano. Nafikiri juzi hapa kama tungekosa uwanja wa New Amaan tungeaibika.
Ingekuwa Rwanda.
Ndio maana yes, na ndio
Yaani hata lile moja ambalo tumelipata tusingelipata.
kwa sababu alafu
Yaani aibu ilikuwa nje nje.
kinachonisikitisha na mashabiki wa hizo timu ndo wanaongoza kwa midomo. Na mimi sasa changamoto ambayo naiona Wai kwenye vitu vingine wanakuwa mstari wa mbele kwenye kuvishadadia kuliko maendeleo yao binafsi.
Yeah.
Kwa mfano mimi leo hii ningekuwa shabiki mwenye akili timamu wa timu hizi kubwa Yanga au Simba. Unajiuliza mpaka leo timu haiji kusema tumekwama wapi kwenye ujenzi wa miundombinu. Yaani haiwezekani wewe umetuahidi sisi utatujengea uwanja ndani ya miaka 4. Huu muda uliobakisha hautoshi wewe kujenga uwanja. Sisi tunafahamu huu tu Benjamin ukarabati tunauona unavyosumbua hapa. Alafu ndio ije kujenga uwanja mzima watu waupitie uidhinishe kwamba umekidhi viwango, itachukua muda gani? Kwa hiyo mimi naamini katika vitu ambavyo mashabiki wanasahau ni pale ambapo wakishapata ofa wanasahau vitu vyao vya msingi.
Ule wa Arusha
Wakishapata matokeo basi hawakumbuki tena kudai uwanja. Leo hii Yanga shabiki yote ukimshika atakwambia muhimu tumepata ubingwa, leo mengine hayanihusu.
Kuna mchezaji sasa hivi angetakiwa kusajiliwa ndo huyo, yani ukiweka huyo na uwanja shabiki anakuambia tuletee huyo.
Wanakwambia tusajili mchezaji kuliko uwanja.
na ukitaka kuamini kwamba hizi process ni ngumu, jiulize ule uwanja wa serikali wa Arusha unataraji kutumia miaka 2 kitu kama hicho, na kama nakumbuka vizuri mwaka mmoja na nusu ama miwili. Ule pesa yake ipo nje. Vipi kuhusu huu ambao pesa inaweza ikawa inatoka huku na kule?
Na najua wanajificha kwenye vichaka viwili. Kichaka namba 1 watakwambia sisi malengo yetu sio kujenga uwanja mkubwa kiasi kile. Kichaka chao cha pili watakwambia mfumo wa mabadiliko hujakamilika kwa sababu tutegemea tukishakamilisha tutapata wawekezaji waweke hela ili tujenge. Lakini huo ni uongo, ni story. Unajua
Kisingizio namba 3 itakuwa ile ujenzi wa ile daraja la pale mto nini.
Na huo na hicho ndio kisingizio kikubwa.
Kuna ule mradi wa kuboresha bonde lile.
Wanakwambia pale uwanja wetu sisi
Wakati wana kiwanja huko wapi huko?
Kigamboni.
Kigamboni. Na kuna watu wana
Wanakwambia
Atakwambia nani ataenda Geza Ulole huko?
kiwanja Bunju huko.
Hivi kuna watu Kigamboni wana uwanja, wangetengeneza hata uwanja wa mazoezi basi wa kuanzia kazi.
Wana uwanja. Yaani karibu na TFF pale.
wao wanasema mto Msimbazi unawaharibia mipango yao pale.
Hawataki wa mazoezi.
Kule hata wakitengeneza, hata wakiingia mashabiki 5,000, jamani si uwanja.
Na watu
Hizi mechi za ligi kwa tukiingia kwenye hizi mechi za ligi 5,000, 10,000
Wastani wanaingia 10,000 tu basi.
ndio maana anasema
basi.
Of course ni kweli. Kwa mechi za ligi.
Hata pale KMC hawajazi.
Tusidanganyane.
klabu hizi za Yanga na Simba zilipaswa kuwa na viwanja vyao sasa hivi.
Ukimix na lile jua la KMC.
Ukiwaangalia kiuhalisia, mashabiki wao wanajali sana furaha yao ya muda mfupi. Na viongozi wanaoingia kuziongoza Yanga na Simba wanalijua hilo kwamba hawa mashabiki tunawaongoza wanapenda hizi furaha za muda mfupi.
Na ndio
Kwa wanachofanya, anakuja pale anakuhakikisheni nitamsajili mchezaji fulani.
kwenye mkutano fulani kuna mtu alitambulishwa amefunikwa shuka hivi.
Nyie hapo
Alafu kuna mkutano mwingine aliletwa mtu ambaye hajasajiliwa mpaka leo.
mmemaliza.
He.
Wakati huo mnasahau kwamba mnatakiwa kuwa na sehemu yenu. Leo hii hawa mashabiki ukiwauliza wanakwambia sisi tukiletewa, kwa mfano Yanga sasa hivi na Simba, vita ipo kwa Faisal Salum. Hapo mtu ukimuuliza vipi Fei na uwanja, tuchukue Fei kwanza, hawezi kukwambia masuala ya kiwanja. Lakini tunatakiwa tujue viongozi wameshajua mashabiki wanachokitaka na wao ndo wanachowapa. Na ndio maana hizi timu kila kiongozi anayekuja atamaliza muda wake, ameondoka, amesave interest zake, lakini klabu haijaachiwa assets zozote. Na hilo ndio jambo ambalo mimi kwangu nalitofautisha Lugendo ulichokuwa unakitaka timu za hapa nyumbani na mataifa yaliyoendelea. Mataifa yaliyoendelea club zina assets. Sisi timu zetu za Tanzania hazina assets. Una kiwanja mfano Kigamboni, lakini haujakifanya kuwa ni assets ambayo iko active inaipa timu hela. Leo hii Yanga angekuwa na uwanja wake, unajua Yanga pale KMC anatumia zaidi ya milioni 5 kukodi uwanja kwenye mechi moja. Angekuwa na uwanja wake, singekuwa ni asset inayomlinda yeye asipoteze mapato. Leo hii
Naona juzi lawama nyingi sana pengine zikiangukia uwanja wa Benjamin Mkapa. Lawama nyingi sana zikiangukia uwanja huo, lakini nafikiri zile lawama especially za mashabiki kuangukia uwanja wa Benjamin Mkapa zingeangukia kwa viongozi wa timu hizo na wadhamini ambao wameahidi mara kwa mara kwamba watajenga uwanja.
Unajua labda mimi nina doubts kadhaa ambazo nisipozisema hapa nitakuwa nafikia nafsi yangu. Mpaka leo sina uhakika kama tunajua exact thamani ya Simba na Yanga mpaka leo.
Ya Simba inajulikana. Simba thamani yao bilioni 20 kaka.
Muda umepita.
Bilioni 20.
Bilioni 20. Hiyo mwekezaji sio kosa lake, hilo ni kosa la timu.
Chisano. Chisano.
Yaani inamaanisha kwamba ilipaswa value ihesabike kulingana na namna ambavyo wana
Chisano.
Wewe umeona Yanga, usifikiri wanavodelay mchakato kwamba Yanga hawana akili.
upgrade.
Yanga wana akili sana. Yaani wanachokifanya Yanga, umeona kadri timu inapopata mafanikio, value inazidi kwenda juu. Thamani inavyozidi kwenda juu, mwekezaji mmoja wa Yanga atakayekuja miaka 3 4 ijayo, Kupata hisa angalau za 10% za klabu ya Yanga ataambiwa atoe zaidi ya bilioni 20. Wakati hicho ni kitu ambacho ukikiangalia kwenye timu wao kinawapa faida, na ndio maana mimi nakwambia hata hii mifumo ya mabadiliko kuchelewa, wakati mwingine inawezekana ikawa ni plani za watu wachache, aidha kwenye kuharibu, ingawa wapo wengi wanaowaza mbali. Mimi kwa mfano leo ukiniuliza nitakwambia Yanga kadri timu inavyokuwa inapata mafanikio kwenye hichi kipindi ndivyo namna ambavyo thamani ya klabu inazidi kupanda. Wao Yanga siku hapa wakisema bwana tunatangaza watu waje kununua hisa, na wameshasema mwekezaji asiwe mmoja, wao wanataka wawekezaji kuanzia wawili na kuendelea. Maana yake ni kwamba katika 49% itakayouzwa na klabu ya Yanga kwenda kwa wawekezaji, mwekezaji mmoja tu atatoa zaidi ya bilioni 20 kwa thamani ya klabu iliyopo kwa sasa. Mohamed Dewji yeye ameshakwambia yeye bilioni 20 tayari alishatoa. Ndio ilifanywa valuation thamani ya klabu kwamba ni bilioni 20 na ndo akatoa, na yuko peke yake. You can imagine, yuko peke yake katoa bilioni 20. Ila Yanga thamani yao ni kubwa kuliko Simba kwa sasa, kwa sababu wakati Mo anatia bilioni 20 anahesabika ndio mwekezaji pekee kwenye klabu. Unfortunately hapendi ushindani kwenye masuala hayo, yuko peke yake. Kilichotokea, aliichukua Simba ikiwa kwenye piki kama unavyoiona Yanga sasa hivi ina thamani kubwa. Wakati huo Simba ilikuwa na thamani kubwa, akatosi bilioni 20. Leo hii Yanga wakienda kwenye thamani, Yanga timu yao itakuwa na thamani kubwa kuliko Simba, kwa sababu Yanga watadimandi mwekezaji mmoja tu, akinunua kwenye 49%, akinunua labda let's say 10% akachukua yeye, anatakiwa atoe zaidi ya bilioni 22 pale ili timu iweze kupata thamani.
Sasa Chisano umefafanua vizuri sana. Na kwa nini mimi nikuja kwenye value? Kwa sababu hata hii issue ya uwanja tunayozungumza.